Madhabahu mtu anayoiabudu huwa ndiyo imebeba hatima ya maisha yake. Kwanza kabisa tutaangalia maana ya madhabahu. Maana ya kwanza, madhabahu ni mahali panapofanyika ibada ya aina fulani. Kuna ibada za aina nyingi. Ibada hizo huwa hufanyika katika madhabahu. Maana ya pili, madhabahu ni mahali palikowekwa wakfu ili pafanyike ibada hapo. Hii inamaanisha madhabahu ni sehemu takatifu ambayo imewekwa kwa kusudi la kufanyika ibada hapo. Kuna tofauti ya madhabahu au aina mbili za madhabahu. Aina ya kwanza ni madhabahu ya Mungu aliye hai, yaani huyu Mungu tunayemwabudu. Na aina ya pili ni madhabahu ya ufalme wa giza. Kila madhabahu huwaga inahitajika ifanyike ibada. Kwa hiyo inategemea ni aina gani ya madhabahu mtu anaiamini. Madhabahu zote zimewekwa kwa ajili ya kufanyika ibada. Ni jukumu lako au inategemea ni wewe unaiamini na kuiabudu madhabahu gani. Sisi kama watu tunamtegemea huyu Mungu wa mbinguni, ni lazima tukubali kuachana na madhabahu zingine na kuambatana na Mungu wetu aliye hai. Tasoma kwenye kitabu cha Kumbukumbu la Torati 12 mstari wa kwanza hadi wa 4. Mstari wa kwanza. Hizi ndizo amri na hukumu mtakazotunza kuzifanya katika nchi aliyokupa Bwana Mungu wa baba zako uimiliki siku zote mtakazoishi juu ya nchi. Vunjeni kabisa mahali pote walipokuwa wakiitumikia miungu yao mataifa mtakayoyamiliki, juu ya milima mirefu na juu ya vilima na chini ya kila mti wenye majani mabichi. Nanyi zivunjeni madhabahu zao, zibomoeni nguzo zao, na maashera yao yateketezeni kwa moto, na sanamu za kuchonga za miungu yao zikateni, na jina lao lifutilieni mbali na mahali hapo. Wala msifanyie hivyo Bwana Mungu wenu. Tunaona kwamba ili hatima ya maisha yako iwepo kwenye madhabahu ambayo unaiabudu wewe, ni lazima kuachana na madhabahu nyingine na kuambatana na madhabahu ya Mungu aliye hai. Kwenye kitabu cha Torati 10 mstari wa 12 hadi 21, naye inasema, na sasa Israeli, Bwana Mungu wako anataka nini kwako ila umche Bwana Mungu wako na kwenda katika njia zake zote na kumpenda na kumtumikia Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote na kwa roho yako yote, kuzishika amri za Bwana na sheria zake ninazokuamuru leo, upate uheri. Tazama, mbingu ni mali za Bwana Mungu wako, na mbingu za mbingu na nchi na vitu vyote vilivyomo. Tena Bwana aliwafurahia baba zako na kuwapenda, akawachagua wazao wao baada yao, naam, na ninyi zaidi ya mataifa yote kama hivi leo. Basi zitahirini govu za mioyo yenu, wala msiwe na shingo ngumu. Kwa maana Bwana Mungu wenu yeye ndiye Mungu wa miungu na Bwana wa mabwana, Mungu mkuu mwenye kuogofya, asiyependelea nyuso za watu, wala hakubali rushwa. Huwafanyie yatima na mjane hukumu ya haki, naye humpenda mgeni akimpa chakula na mavazi. Basi mpendeni mgeni, kwa sababu ninyi wenyewe mlikuwa wageni katika nchi ya Misri. Mche Bwana Mungu wako, umtumikie yeye, ambatana naye na kuapa kwa jina lake. Yeye ndiye fahari yako na yeye ndiye Mungu wako aliyekutendea mambo haya makubwa ya kutisha uliyoyaona kwa macho yako. Mungu anahitaji tumtumikie kwa moyo wa kumpenda. Tusome kwenye kitabu cha Samueli wa pili sura 24 mstari wa 18 hadi 25. Siku hiyo Gadi akamwendea Daudi akamwambia, haya, kwea wewe ukamwinulie Bwana madhabahu penye kiwanja cha Arauna Myebusi. Basi Daudi akakwea sawasawa na neno la Gadi, kama Bwana alivyoamuru. Huyo Arauna akatazama, akamwona mfalme wa watumishi wake wakimjia. Arauna akatoka akasujudu mbele ya mfalme kifulifuli hata nchi. Arauna akasema, Bwana wangu mfalme amemjia mtumwa wake kwa kusudi gani? Naye Daudi akasema, makusudi ninunue kwako kiwanja hiki ili nimjengee Bwana madhabahu, ili kwamba tauni ipate kuzuiliwa Katika watu. Arauna akamwambia Daudi, bwana wangu mfalme wa akitwae akatolee yaliyo mema machoni pake. Tazama ng'ombe hawa kwa sadaka ya kuteketezwa, tena vyombo vya kupuria na vyombo vya ng'ombe viko kwa kuni. Vitu hivi vyote, e mfalme, mimi Arauna nakupa wewe mfalme. Kisha Arauna akamwambia mfalme, Bwana Mungu wako na akukubali. Lakini mfalme akamwambia Arauna, la sivyo, lakini kweli nitavinunua kwako kwa thamani yake, wala sitamtolea Bwana Mungu wangu sadaka za kuteketeza nisizozigharamia. Hivyo Daudi akakinunua hicho kiwanja cha kupuria na wale ng'ombe kwa shekeli 50 za fedha. Naye Daudi akamjengea Bwana madhabahu huko, akatoa sadaka za kuteketezwa na sadaka za amani. Basi Bwana aliridhia nchi na tauni ikazuiliwa katika Israeli. Hapa tunaona kwamba Arauna Myebusi alimfuata Daudi, mfalme Daudi, akamwambia kwamba Bwana anataka ujenge madhabahu. Naye Daudi akajenga madhabahu, na tazama tauni iliyokuwa katika nchi ya Israeli ilizuiliwa mara moja. Inawezekana ukamjengea Bwana madhabahu, lakini hiyo madhabahu haiwezi kuwa ni inabeba hatima ya maisha yako. Inaweza ikabeba hatima ya maisha ya wengine pia. Tuangalie watu ambao hatima za maisha yao zilibebwa kwenye madhabahu. Mfano wa kwanza ni Yakobo. Yakobo ni mjukuu wa Ibrahim. Naye tunaona kwamba Isaka baba yake alipatikana kwenye madhabahu. Baadaye tunaona ya kwamba Yakobo anakuja kustawi kimaisha. Watoto wake wanafanyika kuwa makabila 12. Mfano mwingine ni wa Hana na Samueli. Hana alikuwa ni mama ambaye hakupata mtoto kwa miaka mingi. Lakini alipoenda kwenye madhabahu na kumwomba Mungu, alimpata mtoto Samueli, nabii wa Mungu. Inawezekana hatima maisha yako ipo kwenye madhabahu, ndio. Unawezaje kupata hiyo hatima ya maisha yako kwenye madhabahu? Tutasoma kwenye kitabu cha Torati 10 mstari wa 12. Nitavuka, nitaenda 14, nitaruka, nitaenda 16, 17, 20 na mwisho 21. Na sasa Israeli, Bwana Mungu wako anataka nini kwako ila umche Bwana Mungu wako na kwenda katika njia zake zote na kumpenda na kumtumikia Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote na kwa roho yako yote. Mstari wa 14. Tazama mbingu ni mali za Bwana Mungu wako wa mbingu za nchi na nchi na vitu vyote vilivyomo. Mstari wa 16. Basi zitahirini nguvu za mioyo yenu, wala msiwe na shingo ngumu, kwa maana Bwana Mungu wenu yeye ndiye Mungu wa miungu na Bwana wa mabwana, Mungu mkuu, mwenye kuogofya, asiyependelea nyuso za watu, wala hakubali rushwa. Mstari wa 20. Mche Bwana Mungu wako, umtumikie yeye, ambatana naye na kuapa kwa jina lake. Yeye ndiye fahari yako na yeye ndiye Mungu wako aliyekutendea mambo haya makubwa ya kutisha uliyoyaona kwa macho yako. Ni kwa namna gani unaweza kuipata hatima ya maisha yako katika madhabahu? Namba 1, unatakiwa kumcha Bwana. Katika kumcha yeye na kumtii yeye katika madhabahu unayoiabudu yeye, utaiona hatima ya maisha yako. Kwenda katika njia zake zote. Ukimtii yeye na kufuata njia zake zote na maagizo yake yote, utaiona hatima ya maisha yako. Kumpenda na kumtumikia yeye kwa roho yako yote na kwa moyo wako wote. Pale utakapomtumikia na kumpenda Bwana kwa moyo wako yote, hatima ya maisha yako itaonekana. Kuzishika amri za Bwana na sheria zake. Utakapozishika na kuzikamata amri za Bwana, hatima ya maisha yako itaonekana. Kutahiri govu za mioyo yenu na kutokuwa na shingo ngumu. Kumfuata yeye pekee na kuachana na mambo yote mabaya inaweza kukupeleka kuona hatima ya maisha yako. Kuambatana na Bwana na kuapa kwa jina lake. Pale utakapoapa mwenyewe ya kwamba Bwana ndiye mwokozi wa maisha yangu, utaona hatima ya maisha yako. Namalizia kwa kusema ni muhimu sana kuvunja madhabahu za ufalme wa giza na kujenga na kuweka wakfu madhabahu za ufalme wa Mungu na kumtumikia yeye, kwani hatima ya maisha yako utaiona na itakuwa imebebwa katika madhabahu unayoiabudu. Hilo ndilo neno la Mungu.